I&M Bank, tuko upande wako.
Sisi kama Wizara ya Maji tumeamua na tumejipanga katika swala zima la miradi ya maji ambayo haikamiliki. Tunatuma salamu kwa wakandarasi kote nchini. Miradi ya maji ambayo haikamiliki kwa wakati, sisi tutaichukua na kuikamilisha wenyewe. Na mfano ni huu mradi mkubwa kati ya miradi mikubwa mitano nchini. Mradi huu wa Mwanga Same Korogwe ni kati ya miradi mitano mikubwa ya maji hapa nchini. Tuna uwezo na kazi hii tunaiweza na tutaifanya bila shida yoyote. Naomba niwahakikishie Watanzania na niwahakikishie wananchi wa Mwanga, wananchi wa Same na wananchi wa Korogwe.
Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa salamu kwa wakandarasi wote wa maji nchi nzima, pamoja na wataalamu wetu wa wizara yetu ya maji. Vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kitambi chako au kidevu chako, si miradi ya maji, tutakushughulikia ipasavyo. Ndugu zangu, najua hii kazi ambayo tuliopewa ni kazi kubwa na nzito. Si nzito tu, lakini ni kazi ngumu. Na niwaambie wataalamu wetu ambao tumekuja nao hapa, kuna mambo mawili tukubali: mradi huu utatupa heshima, mradi huu utatupa fedheha. Mimi kiongozi wenu, waziri wa maji, nitasimamia mstari wa kuhakikisha wizara yetu ya maji inaleta heshima katika eneo hili la Same, katika eneo hili la Mwanga na katika mkoa huu wa Kilimanjaro, kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Na niwatake wataalamu wote wa wizara ya maji, isijengeke tabia mtu wa Mwanga kunywa maji na punda ikaonekana ni haki yake. Isijengeke tabia mtu wa Same kunywa maji na mifugo ikaonekana ni haki yake. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Niwaombe sana wataalamu wetu, ni vema tukaambiana bayana kabisa. Wakati mwingine tukibembelezana bembelezana, katibu wangu, ukicheka na nyenyele anayekutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Mimi sipo tayari. Mpaka mimi leo kuwa waziri wa maji kwa umri huu, rais ameniamini sana, mpaka kuwapa nyinyi kazi ambapo tunatambua tuna mamlaka nyingi sana, lakini tumewapa DAWASA, tumewaamini sana. Ukiaminiwa aminika. Tunawaamini sana DAWASA. Tuliwaamini Kisarawe ambapo kulikuwa hakuna maji tangu ukoloni, leo mmepeleka maji Kisarawe. Tunawaamini eneo la Mkuranga ambalo lilikuwa na changamoto ya maji, mradi kabla ya mwezi wa tatu mnaukamilisha, wananchi wa Mkuranga wanaandika historia ya kupata huduma ya maji. Tunataka muandike historia ya upatikanaji wa maji wa mradi huu ambao ulikuwa mfupa, ulikuwa mgumu, sisi tukaufanye uwe biskuti, wananchi wa Mwanga waweze kupata huduma ya maji. Lakini nikupe angalizo kaka yangu, ndugu yangu, kabla sijatumbuliwa mimi, na nasema ukweli jamani, Rais ameniambia wazi kabisa, waziri wa maji nitakayemteua ahakikishe wananchi wanapata maji. Maji hayana porojo. Ukishindwa kupeleka maji nitakutumbua. Mimi sipo tayari kutumbuliwa. Kaka yangu, ukizingua tu mimi nakuzingua mchana kweupe. Tutamweka mtu ambaye ataweza kwenda na kasi, wananchi wa Mwanga waweze kupata huduma ya maji. Mwanga oye! Lakini mimi nina imani kwa sababu una uwezo mkubwa, na hata kituo chako cha kwanza cha kazi ambacho unaweza kufanya katika wizara yetu ya maji ulianzia hapa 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 Kilimanjaro. Wanasema charity begin at home. Hapa ndipo ulipoanzia kazi mpaka umepanda leo umekuwa mkurugenzi wa DAWASA. Tunataka sasa heshima ambayo waliokupa tunataka uilete hapa Mwanga, uilete hapa Same, kuhakikisha Azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inatimilika.
Nilikuwa mkoa wa Kilimanjaro mwaka 2013 kuanzia mwezi Juni mpaka 2015 mwezi Aprili. Serikali ikaona changamoto ya Moshi ilikuwa ndogo ukiangalia na changamoto ya Dar es Salaam. Wakati wa Dar es Salaam ilikuwa na ripoti sana kipindupindu kama mnakumbuka, na hali ya maji ilikuwa ni mbaya sana, na Dar es Salaam kama mnavyofahamu ina population kubwa sana ya watu zaidi ya milioni 6 hadi 7. Kwa hiyo ikanihamisha kwenda kupambana na changamoto ya Dar es Salaam na mkoa pale. Sasa leo Mheshimiwa Waziri ameniambia hapana, rudi kidogo ukamilishe kazi ya Same na Mwanga. Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu kabisa, mimi pamoja na timu yangu pamoja na bodi yetu inaongozwa na Mzee Davis Mwamunyange, kazi hii tunaiweza na itakamilika tarehe 30 Novemba. Leo ni tarehe 19 mwezi Januari. Ninakuomba katika ratiba zako tarehe 19 Disemba, tarehe kama ya leo, itakuwa siku ya Jumapili, katika uwanja ambao viongozi wetu DC Same na DC Mwanga wataamua, tutakualika kuja kuzindua mradi.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.